Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu amalin ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana alladhi ajzi bih. Sadaqa Rasulullahi al-karim. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zanguni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wacha Mungu anastahili kufaulu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie tuwe ni miongoni mwa ambao watakuwa ni wenye kufaulu siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zanguni katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu umeegemezwa kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi mtukufu ambao malipo yake yako tofauti sana na malipo ya miezi mingine. Miezi inapishana daraja katika malipo, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ile ziada inakuwa ni kubwa mno, na ni mwezi ambao katika miezi 12 mwezi huu wa Ramadhan yule Ibilisi laanatullahi alaihi anaondolewa, anawekwa katika kizuizi ili asiwashawishi watu kufanya mabaya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa na ni mwezi ambao milango ya moto inafungwa, na ni mwezi ambao ashaitanu lain anaondolewa ulimwenguni, anawekwa kwenye kizuizi. Lengo ni kuwaacha watu wafanya ibada bila ya wasiwasi wowote. Ikiwa watafanya ibada hali ya kuwa wana wasiwasi ni nafsi zao, lakini yule mshawishi ambaye ndiye anasababisha mabalaa mengi anakuwa anaondolewa. Ni kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo maana anawekwa kizuizini yule pale, anafungwa minyororo ili asije akashawishi watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo hii ashaitanu lain, mwezi unapotoka tu, kama ni Ramadhani, mwezi unapotoka tu kuingia Ramadhani, mwezi ukitoka tu, usiku wake ndio yule bwana mkubwa anaondolewa na kurudishwa kwake pale mwezi utakapoonekana kama ni 29 au 30 kwenda kwenye mfungo mosi, yule bwana anaachiwa. Lakini kwa wakati huu amewekwa kizuizini. Kwa hiyo ndiyo maana unaona hata yule ambaye ilikuwa humuoni kuingia msikitini, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza kuingia wapi? Msikitini. Lakini huyo huyo kuna mwingine nafsi yake bado hawezi kuingia msikitini, na hali ya kuwa anemshawishi pia hayupo, amebaki na nafsi yake, nafsi yake ndiyo imemshinda zaidi. Kwa hiyo mwezi huu kumefaradhishwa saumu ya Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anapotumia hizi nidaa anakusudia, muda mwingine anakusudia watu maalum, muda mwingine anachanganya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anajumuisha kuwaita watu wote, na muda mwingine anawanadia makafiri kama makafiri. Lakini katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote yale, kutiba alaikumus siyam, kumelazimishwa kwenu nyinyi kufunga. Kufunga ni jambo la lazima kwenu, kwa walioamini na wenye imani na wenye yaqini, ndiyo wataona kufunga ni lazima na kufunga ni ibada na wala sio mateso. Lakini kwa ambao hawana imani ndiyo wataona ibada ya kufunga ni mateso na wala sio lazima kwao. Ukimuona mtu anasema kwamba ibada ya kufunga ni Mateso, muangalie huyu hana imani. Wale walionadiwa katika aya hii, huyu hayumo. Kwa hiyo aya hii imewanadia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Kwa hiyo ukimwona mtu ana afya yake kamili, hana tatizo lolote, yeye hafungi, bado hajakuwa na imani. Na laiti angelikuwa na imani angefunga. Kwa hiyo ukimuona mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hafungi na anakula hadharani na ana jina la Kiislamu, Uislamu si majina. Uislamu ni matendo. Uislamu ni kutekeleza kila alilokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni kuachana na kila ambalo kwamba Allah amekataza. Hautoingia peponi kisa unaitwa Muhammad, hautoingia peponi kisa unaitwa Ibrahim, hautoingia peponi kisa unaitwa tu Qasim au Uthman. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hapa ndipo ambapo pataangaliwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sio kwa uzuri wa majina, wala sio kwa uzuri wa sura, wala sio kwa uzuri wa maumbile. Ayyukum ahsanu amala, nani kwenu nyinyi ana matendo yaliyokuwa mazuri zaidi? Kwa hiyo yule ambaye imeingia Ramadhani na hana sababu za kisheria, hafungi, huyu hajakuwa na imani. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa saumu hii kama vile ilivyofaradhishwa kwa wengine waliokuwepo kabla yetu sisi, la'allakum tattaqun, ili nyie mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au ili nyie mpate kuwa wacha Mungu. Haya ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamnadia muumini wake aweze kujua kwamba saumu ni faradhi, saumu ni lazima. Kwa hiyo wale ambao hawafungi na hawana sababu za kisheria wajiangalie sana. Utamkuta mtu huyo ni yule ambaye ameiharibu afya yake kwa kutumia vilevi mbalimbali, aidha kutumia madawa ya kulevya au kutumia pombe, masala yoyote yale ambayo kwamba ikampelekea kuharibu afya yake. Anakwambia bwana, siwezi kufunga hali ya kuwa vyakula vipo, mimi nina uwezo bwana, mimi siwezi kufunga bwana. Na utakapoangalia miongoni mwa hikma za kufaradhisha saumu, utapata kuna kupewa funzo tajiri. Kama utapata kuchunguza, kuna kupewa nani funzo tajiri, apate kuhisi ile njaa, ili iwe ni wepesi kwake yeye kumsaidia mtu wakati ambao atakuwa yeye ameshiba, lakini yule mtu ana njaa. Kwa hiyo tajiri mwenye imani anapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa inampelekea yeye wepesi, kwa sababu tayari anajua maumivu, anajua shida ya njaa. Kwa hiyo atakapomwendea mtu ana njaa, itakuwa kwake yeye ni rahisi kuweza kumsaidia, kwa sababu na yeye alionja shida ya nini? Ya njaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga ni nini? Imam Shafi rahimahullah amekitunga kitabu chake cha Mabadiul Fiqhiyya na ameweka maswali na majibu. Akauliza, masaumu, kufunga ni nini? Akatoa majibu yake, asaumu huwa al-imtinau anil akli, ni kujizuia kutokana na kula, washurbi, na kunywa. Cha kwanza ujizuie usile, cha pili ujizuie usinywe, waljimai, na kwa wale ambao wameoa ni haramu kwao kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani.
Kwa hiyo unapokuwa katika saum ni haramu kabisa kufanya tendo lile. Min tuluu alfajiri. Sasa hapa saumu inaanzia inapochomoza alfajiri. Mwisho wa daku umewekwa, wengine wameweka mwisho wa kula daku ni saa 11 na dakika 14, mikoa mingine dakika 13, mikoa mingine mpaka dakika 10. Kwa hiyo uzuri zaidi wewe ujihakikishie kwamba ndani ya saa 11 uwe tayari uko ndani ya nini? Ya saumu. Kwa hiyo kuanzia inapochomoza alfajiri, min tuluu alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka linapozama jua, jamia ayami, michana yote, siku zote, shahri Ramadhana, za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii ndiyo itapatikana kutimia kwa nini? Kwa saumu. Ujizuie usile, usinywe na wala usifanye tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa wale ambao wameoa. Sasa nani ni lazima kwake yeye kufunga na ni nani ambaye kwake sio lazima kufunga? Ala man tajibu saumu, ni juu ya nani ni lazima kwake yeye kufunga? Majibu yanakuwa ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, awe mwanamke awe mwanaume. La kwanza hilo. Balighin, aliyebaleghe, mwenye umri wa miaka 15 na kuendelea. Je, ambaye hana miaka 15 kwenda mbele, 14 kurudi nyuma, anafungaje? Wazazi na walezi, ni wajibu wenu, kama vile ambavyo mtoto anafungisha swala yake katika miaka 7, umchukulishe mazoezi ya kufunga akiwa na miaka 7 au 8. Unamchukulisha mazoezi ya kufunga. Kama utachukua kumwangalia mpaka saa 6, leo mwanangu atafunga mpaka saa ngapi? Saa 6. Unamwangalia muda ambao kwamba yeye atahisi njaa, baba njaa niuma, mama njaa inauma. Imefika saa 6 au saa 7, unampa yule mtoto anakula. Siku ya pili ataenda, utampelekea mpaka saa 8, saa 9. Kwa hiyo itakuwa anaenda anazoea, leo saa 6, kesho saa 7, saa 8, saa 9, inaenda mpaka ishafika na miaka 10 au 11, hahitaji tena kuambiwa yeye, anahitaji tu kukumbushwa, takuwa anaweza. Lakini wengi ambao wamewaachia watoto ndio wamepelekea vijana wengi na kuwa ni uzito kufunga. Kwa sababu gani? Hawajapewa malezi mapema ya kufunga, hawajazoezeshwa mapema kufunga. Na vinavyoharibu watoto wasifunge asilimia kubwa ni maskani. Vijana wanakaa maskani, wanashauriana akili tofauti tofauti. Wao wako radhi watafute sufuria zao kwa ajili ya Ramadhani, waende kwa kijana mwenzao, waende wenyewe wakasema tunatoa dongo, wanaenda kupiga vijana 10 huko, wakitoka huko alafu wanaanza kebehi, shada la ilaha illa Allah muhammad. Saumu ya leo kali kweli kweli, aliyakuwa kumbe ugali humo ndani bado haujapoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, usipofunga tutakutana na yeye. Kwa hiyo vijana ambao hawafungi na hawana sababu, au watu ambao hawafungi na hawana sababu, watafute majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu si ya mwanadamu, saumu ni ya Allah. Na miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu amesema, ametangaza kwamba hizi ni juu yangu mimi, ibada zote ni zake, lakini alipofika kwenye saumu akasema as-saumu li kullu amali ibni adam, matendo yote ya mwanadamu lahu ni yake yeye, swala, zaka, hija, kutoa sadaka, vyote vya mwanadamu, illa saumu, isipokuwa kufunga, fa innahu li, saumu ni yangu mimi, wa ana alladhi ajzibi, na mimi ndiye ambaye nitailipa hiyo saumu kwa huyo aliyefunga. Sasa ikiwa wewe hautaki kufunga, afya unayo, kisa una uwezo wa kipesa, au kisa wewe ni muhuni sana mtaani, unaacha kufunga na mnafurahia, lakini uelewe kila mmoja ataenda kaburini kivyake. Kwa hiyo ala kulli muslimin balighin aqilin, mwenye akili timamu. Kwa hiyo mtu akishakuwa na akili ni lazima kwake yeye kufunga. Qadirin alaihi, Anayeweza kufunga. Ikiwa Muislamu una afya nzuri, umebaligh, lakini kuna tatizo ambalo kwamba wewe linakufanya usiweze kufunga, uliza mashehe, fuata utaratibu, utapewa na utakuwa kwamba mimi somo yangu hii au somo yangu mimi nitailipa kwa kafara hii, nitatoa vibaba au nitafunga wakati ule ambao mimi nitakuwa ninaweza kufunga. Kuna maradhi mengine unakuwa nayo, lakini kwa baadhi ya wakati wewe huna. Kwa hiyo upige hesabu Ramadhani zinazokupita ili uje uzilipe. Chingine, tahirin anil haidh wan nifas. Hii inaegemea kwa kina mama. Ni haramu kufunga mwanamke anapokuwa katika ada zake, anapokuwa ni mwenye nifasi baada ya kujifungua, pia ni haramu kuweza kufunga mwanamke yule. Na ikifikia wakati mwanamke amefunga kuanzia alfajiri mpaka inafika saa 11:30 inamtokea hali yake ile ya wanawake, basi saumu ile pale azingatie kwamba atakuja kuilipa, imeharibika kwa siku ile pale. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika ada zake ni haramu kufunga, hata kama itampatikania kwenye saa 12, madamu muda wa kufungua haujafika, yeye atakuja kuilipa ile saumu. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie mtu ili aweze kujijua yeye ni nani na ameletwa duniani kwa jambo gani. Kwa hiyo ndio amewekewa njia tofauti tofauti. Na mwanamke anapokuwa katika hali hizo, zile siku ambazo hatofunga atakuja kuzilipa, kama ni siku 7, kama ni siku 6, kama ni siku 14 zote, au kama ni mwezi mzima atakuja kufanyaje? Atakuja kuzilipa. Ila saumu ndiyo ila swala ndiyo ambayo hatolipa mwanamke. Kwa hiyo tunakumbushana mambo haya, wengine hawafahamu na hawajui, na wengine wanakuwa na uzito katika kuuliza. Kwa hiyo wakati mwingine tunazungumza kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawajui na wale ambao wanatatizika kwa ajili ya kuweka nasaha. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu saumu, kula. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu saumu, kufunga. Miongoni mwa mambo yanaharibu saumu, kunywa, sio kufunga, kunywa. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu saumu ni mtu kujistarehesha mpaka ikamfikia kutokwa yeye na manii. Umefunga lakini unajificha ndani, unaangalia picha chafu. Kwa hiyo utakapotokwa na manii, basi tayari saumu yako imeharibika. Au ukatumia njia yoyote ile ya kulazimisha manii yatoke katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati huo itakuwa saumu yako imeharibika. Miongoni mwa mambo yanayoharibu saumu, kujitapisha. Mtu amefunga akajitapisha kwa makusudi, kwa hiyo saumu yake pale pia imeharibika. Lakini atakapotapika bila ya kujitapisha, basi yeye naendelee na saumu yake. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ghalabahu alqai'u, yeyote atakayeshindwa na matapishi, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefunga, falyutimma saumahu. Mtume anasema hivi, na akamilishe ile saumu yake. Ila umetapika lakini ikakupelekea kwamba huwezi tena kufunga. Kwa hiyo ukishaona nimetapika sana na mimi hapa nilipo nahitajika nile, siwezi tena kuhimili njaa, basi pale sheria inakuruhusu fanyeje? Ufungue, lakini uje ulipe. Lakini ikiwa utakuwa unaweza kuendelea na saumu, endelea na saumu, kwa sababu umetapika bila ya kujitapisha. Kwa hiyo utakapojitapisha, basi saumu yako wewe imeharibika. Jambo jingine, kunuia kufungua. Mtu akasema bwana, mimi sijafunga, saumu yako imeharibika. Sina kwa macho hapo eh. Kule kusema kwamba mimi sijafunga na hali ya kuwa umefunga tayari, saumu ni nia. Mambo mawili katika saumu, kunuia na kujizuia. Wewe mchana unaambia wenzio, mimi bwana leo sijafunga bwana, leo sijafunga. Pale pale wewe umefungua, hata kama hutopata chakula chochote, lakini kwa kuwa umetamka kwamba mimi nimefungua, sijafunga, saumu yako imeharibika. Kwa hiyo tulizingatie hili Na tuwe na tahadhari, tusifanye istihzai katika kufunga. Usije ukasema hujafunga ukajiona na saumu. Ukisema sijafunga, saumu yako imeharibika na utakuja kuilipa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa ambao tutatekeleza ibada hii ya saumu, na tuwe ni miongoni mwa ambao tutatekeleza ibada zote alizoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum turhamun la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tunamalizia hotuba ya pili, tukiwa tunazidi kukumbushana na kupeana faida katika mambo mbalimbali yanayohusu ndani ya saumu. Saumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usipofunga hakuna ambaye unamkomoa, unajikomoa wewe mwenyewe, kwa sababu utaenda kutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mkali zaidi wa kuadhibu. Yaani ni Mwenyezi Mungu, yeye ni hodari zaidi wa kuweza kufanyaje, kuadhibu. Kwa hiyo ibada ya saumu ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo unapopinga kufunga, Uislamu wako utakuwa na matatizo. Ukiacha kufunga wewe bila sababu za kisheria, Uislamu wako unakuwa na matatizo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man sama Ramadhani, mtu yeyote ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana, akawa yeye ana imani, wahtisaban, na akawa yeye ana matarajio ya kupata thawabu, amefunga ana imani kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa na atapata yale malipo. Anafunga, lakini kufunga kwake yeye anatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapofunga usifunge kwa ajili ya watu, unapofunga usifunge kwa ajili ya chochote, funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye kwamba mimi nafanya ibada hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atanilipa. Faida yake, ghufira lahu, mtu huyo atasamehewa ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni faida miongoni mwa faida za kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio ufunge kisa umeambiwa nyumbani, ikiwa mtu hajafunga hapa hali itakuwa thawabu kwako zina mashaka. Sababu wengine wanaambiwa bana, hapa kama ufungi kula hapa hakuna. Kwa hiyo unajilazimisha kufunga, lakini kumbe kufunga kwako wewe waogopa tu usije ukakosa chakula. Itakuwa wewe unafanya kitu ambacho sicho. Aliyeamrisha kufunga ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapowalea watoto tuwapeni elimu, tuwapeni elimu, tuwapeni mafunzo mazuri. Baada ya hapo sasa unawapa ushauri, unawapa maneno mazuri. Ikiwa sasa hawakufuatilii, hawakufuati, adhabu ifuate. Adhabu ifanyeje? Ifuate. Tukimalizia, miongoni mwa faida za kufunga na kusoma Qur'ani, siku ya Kiyama Qur'ani na saumu vitaenda kusimama kwa Allah na vimwambie Allah, tunaomba utupe uombezi, tumuombee huyu. Saumu itatamka hivi: ewe Allah, Manatuhu taama, mtu huyu mimi nimemzuilia na chakula tula nahari, mchana wote. Fashafi'ni fihi, na kuomba unipe shufaa mimi nimuombee huyu. Mwenyezi Mungu ataikubalia saumu inakuombea wewe ambaye ulikuwa unafunga katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Ulikuwa ukifunga sunna, uliacha chakula chako nyumbani kwako, una uwezo wa kula mara 4 kwa siku, unakula unachotaka, lakini hujaangalia utajiri wako, ukaangalia hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima mimi kufunga, niache chakula changu, niache starehe zangu katika wakati wa mchana, lakini nimtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi saumu inakuombea. Chengine, Qur'ani. Tujitahidini sana Waislamu kujifunza Qur'ani pamoja na kuisoma Qur'ani. Qur'ani, ikiwa wewe ni msomaji wa Qur'ani, umejaliwa kujua sura moja katika Qur'ani, usijidharau. Umejaliwa kujua sura mbili katika Qur'ani, usijidharau. Umejaliwa kujua sura tatu katika Qur'ani, usijidharau. Hizo hizo sura tatu jiwekee, mimi kila siku ya Ramadhani mimi nitasoma Alhamdulillahi Rabbil Alamin mara tatu, mara 10 au mara 5. Mwenyezi Mungu, mimi Qur'ani sijui, najua sura hii. Kwa hiyo kwa kila siku unaisoma Qur'ani mchana, usiku na jioni. Kwa hiyo kwa wakati huo ukawa umejiwekea kwamba mimi nitasoma alhamdu kila siku. Basi unaweza kusoma msahafu mzima, soma. Unaweza kusoma juzuu 10 kwa siku moja, soma. Khudhu min al-amali ma tutiqun, fanyeni kutokana na matendo namna uwezavyo. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mungu haachi kuandika thawabu za wenye kutenda matendo yao mpaka watu watakapoacha. Wewe ukichoka, Mungu ndo anaacha kuandikia thawabu. Kwa hiyo Qur'ani utakapokuwa unaisoma wakati wa mchana, wakati wa usiku, lakini hadithi hii imeeleza ubora wa kuisoma Qur'ani usiku. Itasema Qur'ani, ewe Allah, nilimzuilia kulala huyo wakati wa usiku, ikawa anasoma tu Qur'ani. Ninakuomba Mwenyezi Mungu unipe shufaa ili niweze kumwombea. Basi Mwenyezi Mungu atavipa uombezi vitu vile, Qur'ani pamoja na saum vitakuombea wewe ambaye ulikuwa ukifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kudumisha saumu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya ibada mpaka kuondoka ulimwenguni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibat nadama fil hal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait wa afina fiman afait. Allahumma ansurna min al-kaydi shayatin. Allahumma ansurna min al-kaydi al-zalimin. Allahumma ansurna min al-qawmi al-fasiqin. Allahumma ansurna min al-qawmi al-hasidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله